Marekani imezikosoa vikali Urusi na China ikizituhumu kuiwezesha Korea Kaskazini kujilinda dhidi ya vikwazo vikali vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Katika mkutano wa baraza hilo ulioitishwa kujadili jaribio la Pyongyang la kurusha kombora la masafa marefu nchini Japan siku ya Jumanne, balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema Mei mwaka jana Urusi na China zilikinga Korea Kaskazini dhidi ya vikwazo kwa kupiga kura ya turufu. Naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Anna Evstigneeva amesema mazungumzo ni bora kuliko adhabu.
Мы неоднократно говорили и повторим вновь.
Tumeelezea mara nyingi na tunarudia tena, kuanzisha vikwazo vipya dhidi ya Korea Kaskazini siyo suluhisho.
Введение новых санкций против КНДР – это тупиковый путь. Мера, которая, как мы уже сказали, не приносит в случае с КНДР ровным счетом никакого результата.
Ni hatua ambayo, kama tulivyokwisha eleza, haitaleta matokeo yoyote. Linapokuja suala la Korea Kaskazini, tuna uhakika kwamba Umoja wa Mataifa na taratibu za Baraza la Usalama zinatakiwa kutumika kuunga mkono mazungumzo haya kati ya Korea Kaskazini na pande nyingine, badala ya kuwa kikwazo kwao.
Убеждены, что механизмы ООН и ее Совета Безопасности должны задействоваться для поддержки межкорейского диалога и многосторонних переговоров, а не становиться для них преградой. Только тогда можно будет говорить об эффективном решении накопившихся в регионе проблем, включая ядерную, на основе взаимоприемлемых договоренностей.
Ni hivyo tu ndivyo tutaweza kuzungumzia ipasavyo kutatua masuala ambayo bado hayajakamilika katika kanda, likiwemo suala la nyuklia na kufanya katika msingi wa makubaliano yanayokubalika.
На основе взаимоприемлемых договоренностей.
Kwa upande wake, naibu balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Geng Shuang amesisitizia pia kuongezeka kwa majadiliano ni vizuri zaidi kuliko adhabu.
安理会应当在半岛问题上发挥建设性作用，而不应一味施 强施压。
Baraza la Usalama linapaswa kubeba jukumu juu ya suala la rasi ya Korea badala ya kuegemea kutoa mashinikizo makali.
安理会开展的讨论、举行的审议，应当 有助于推动缓和局势，而不是激化矛盾；助于 推动恢复对话，而不 是 扩 大分歧；应当有助于促进团结，制造分裂。
Majadiliano ya Baraza la Usalama na mashauriano yanapaswa kuchangia katika kuzuia badala ya kuchochea. Badala yake, wanapaswa kuhangaikia kuanzishwa tena kwa mazungumzo badala ya kuendelea kukuza tofauti.